Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani Tygo. Langu jina ni Amisi Hassani bin Tigo. Alo bochwa na nyakio ndalo MMMCC Sumaro Kutunshwa Lal. Kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kuingia kwenye YouTube channel yangu, niseme karibu na subscribe, alafu share, like na comment. Na kama sio mara yako ya kwanza, niseme asante sana kuichagua Amisi Hassani TV kuwa kama kituo chako bora cha matangazo na uchambuzi wa masuala ya kisiasa, masuala ya kiuchumi na masuala ya kijamii na mambo mbalimbali ya mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wetu, hasa hasa hapa Marekani ambapo nilipo. Ya leo tariki 8 mwezi wa pili hapo katika nchi ya Tanzania kulikuwa na mkutano wa nchi ambazo zinahusisha Afrika Kusini huko na EAC kwa maana ya East Africa Community pamoja na SADC. Walikwenda kukutana katika mji mkuu wa Tanzania, Dar es Salaam, ambapo mwenyeji wao alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliwapokea pale kwa uzuri kabisa Ikulu, I mean, maeneo ambayo aliwapokea sijui location ilikuwa ni wapi, sasa pale Dar es Salaam sijui ilikuwa ni sehemu gani, lakini mechi ya sisi watangazaji wa nje hata wa ndani pia pale Tanzania tulikuwa tunafuatilia kwa ukaribu sana. Mimi sijalala, unajua masaa ya huko Marekani na kule Tanzania kuna utofauti. Huku ilikuwa ni usiku wa manane kabisa na hotuba zilikuwa ndefu ndefu, kuanza kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa nafuatilia kupitia YouTube channel ya Ikulu Tanzania, ndio ambazo nilifuatilia huu mkutano wa nchi hizi za Afrika Mashariki pamoja na SADC. Sasa naongea hapa nikiwa kama mchambuzi na muhanga wa vita vya kwanza vya DRC ambavyo vilitokea mwaka 1996. Niko muhanga. Ina maana nikiwa niko nafanya uchambuzi aiza kuongelea DRC, mjue niko muhanga ndugu mpenzi mtazamaji ambaye labda ulikuwa ufahamu huko Tanzania, huko Ulaya, aiza huko pale Kongo. Mimi ni muhanga wa vita vya kwanza vya Kongo mwaka 1996 ambapo nilifanikiwa kukimbia nikakimbilia Tanzania. Familia yangu ikakimbilia Tanzania na ndo nilipozaliwa Tanzania. Nilikulia Tanzania maisha yangu yote, nilikulia ukimbizini mpaka nikapata fursa ya kuja huku Marekani. Mpaka sasa hivi niko mkimbizi. Ina maana niko na uchungu mpaka sasa hivi na nchi yangu. Kuna watu wanaweza kasema misingi ya utangazaji upashi kwa upande. Basi mimi ndo nitakuwa mtangazaji wa kwanza kuwa upande, kwa sababu watu hawajui kiasi gani naumia kutokana na machafuko ambayo yanaendelea katika nchi yangu ya Kongo. Sasa nitakwenda kwa uchache sana kwa sababu kila rais alisoma hotuba yake pale, lakini baada ya hotuba waliwaambia waandishi wote wa habari watoke nje ili marais wazungumze. Sasa ambacho kitazungumzwa mule hatujui tutakijuaje, lakini nitakwenda kwa ufupi kabisa kukusomea hotuba kwa ufupi tu vichwa ambavyo waliongelea marais wetu wa nchi za East Africa Community pamoja na SADC. Kwanza kabisa nilifuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye alisema hivi kwa ufupi kabisa, EAC pamoja na SADC waongeze juhudi zao ili kuleta azimio la kudumu la hali ya usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alisema historia itatuhukumu vikali ikiwa tutaendelea kutotenda. Kwa kumalizia, alisisitiza haja ya kutafuta suluhu za Kiafrika kwa changamoto za Kiafrika. Ina maana hapa Mheshimiwa Rais alisema matatizo ambayo yanaendelea Afrika wajikaze wenyewe kwa wenyewe yaitatue, na labda ndo hiki ambacho walikwenda kukifanya kwa siku ya leo. Hotuba nyingine ambayo imeongelewa na imetrendi sana kwa sasa hivi ni hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Yeye aliomba, aliongea mengi lakini naenda kukuvunjia. Yeye aliomba tu kama anataka kusitishwa kwa mapigano mara moja katika nchi ya Kongo. Yeye ameomba kusitishwa kwa mapigano katika nchi ya Kongo. Museveni, mheshimiwa rais wa Uganda, Museveni yeye aliomba mazungumzo, Sasa mheshimiwa hapa aliomba mazungumzo ya nchi mbili. Sasa hapa nchi mbili ipi na ipi nitakwenda kuzungumzia hapo baadaye. Yeye ameomba mazungumzo na rais pia wa DRC Mheshimiwa Felix Tshisekedi Tshilombo Beton, yeye alihudhuria kupitia kwenye mtandao, sijui ilikuwa ni Zoom, sijui ilikuwa ni Skype, alihudhuria, lakini alikuwa presented pale Tanzania na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Kongo Mama Judith Suminwa. Yeye ndo alikuwa representant wake pale, lakini yeye pia alifuatilia mkutano huu kupitia njia ya Skype au Zoom pale ikulu ya Kinshasa. Na alipata fursa pia ya kuongea kama rais na kama muhanga pia ni muhanga wa nchi yake Mheshimiwa Felix Tshisekedi Beton. Yeye alisema kwanza Rwanda ni mchochezi na amekuja kuchonganisha na amekuja kuvamia na amekuja kuchokoza nchi ya Kongo. Yeye alisema hivi, rais wa Kongo, kusitishwa kwa mapigano mara moja na kuondolewa kwa M23 waasi hawa na vikosi vya Rwanda katika eneo la Kongo, kufunguliwa tena kwa uwanja wa ndege wa Goma na kurudi kwa mji wa, na kurudisha mamlaka kwa mji kwa kurudisha mamlaka kwa serikali. Na pia akasema Rwanda iwekewe vikwazo. Sasa haya ndo kwa ufupi ambayo aliongelewa kule Mheshimiwa Rais wa Kongo, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, Mheshimiwa wa Kenya Ruto na Mheshimiwa wa Zimbabwe waliongea kabisa. Lakini kabla ya kuendelea, naomba usikiliza haka ka kitu kwa sekunde 11.
Maandishi haya si mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji ni maandishi tuliyoyazoea.
Yes, tunaendelea ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani TV. Hizo ndo hotuba ambazo ziliongelewa marais wetu wa nchi za SADC na EAC pale Dar es Salaam, Tanzania. Sasa suluhisho ya mgogoro unaoendelea kule kwetu mashariki mwa Kongo, kuna njia mbili. Kuna njia ya mazungumzo kama inavyoongelewa na watu wengi na pia marais hapa waligusia, na kuna njia ya pili ni ya kutumia nguvu, ni ya kutumia silaha, ni ya vita. Sasa vita vya nani na nani? Mheshimiwa Rais wa Rwanda pia naye alihusika hapa kama mshiriki wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kama EAC. Yeye pia alihudhuria kama moja kati ya watu wa kwenda kusuluhisha mgogoro ambao unaendelea Kongo. Mambo hapa ni hatari. Sasa haya mazungumzo ya ambao wanaomba wadau wengi sana duniani na hata pia wa marais, yatakuwa ni mazungumzo ya nani na nani? Je, yatakuwa ni mazungumzo ya Kongo na Rwanda au itakuwa mazungumzo ya Kongo, Rwanda na nchi za Afrika Mashariki na SADC kama gisi walivyoongea hapa? Yatakuwa mazungumzo ya serikali ya Kongo na M23 au yatakuwa mazungumzo na kina nani? Tusipende kukwepesha kwepesha maneno. Kama likija swala la mazungumzo, ina maana serikali ya Tshisekedi inabidi ikae chini na waasi wa M23 wazungumze. Likija swala la kutumia nguvu au swala la vita, inabidi serikali ya Kongo ipigane vita na waasi wa M23 na washirika wao ambao ni Rwanda. Ina maana Kongo ipigane na M23 pamoja na Rwanda, wapigane vita ili wapate suluhisho la amani kwenye nchi ya Kongo kule mashariki. Hiyo ndo suluhisho sasa hivi, kwa sababu haiwezekani muandae mkutano ambao wachochezi wa vurugo wanahusika hapo na wako wanakana hadharani kuwa hawajaingiza askari wao jeshi pale Kongo, wanakana hadharani kwenye media. Mnaweka mkutano ambapo wale watu ambao wanahusika na uhalifu wa kiasi ambao ni M23 hakuna hata mwakilishi wao pale kwenye mkutano. Sasa huu mkutano utasaidia nini kweli? Waasi wa M23 sasa hivi wanaishikilia Goma. Hapo kwenye mkutano wenu hakuna wawakilishi wa M23. Je, haya maongezi mtaenda kuongea kuhusiana na nini wakati hawa watu walihusika waajibishwe hata kwenye maongezi yenu nyinyi marais? Sawa, tunajua wenyewe pale ni waasi na hawajulikani wako upande gani na wawezi wakashirikishwa kwenye huu mkutano, hiyo iko wazi. Sasa labda ndo kitu ambacho mnakwenda mseme muongee kwenye huu mkutano wenu ambapo mliwatoa nje waandishi wa habari. Tunaendelea na uchambuzi, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani TV. Corneille Nangaa ambaye ni mkuu wa waasi wa M23 alikuwa na mkutano mapema wiki hii tarehe 7 hapa juzi, juzi kati tu, ambako kiukweli mkutano huu uligubikwa na unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji hata wa kimwili. Watu walipigwa fimbo sana ili kuhudhuria mkutano huo ambapo kiukweli haujaleta matunda mazuri. Ya ndugu mpenzi mtazamaji, na kuhakikishia mkutano huu hautosaidia kitu na hautafanya chochote. Mheshimiwa wa nchi yangu Rais Felix Tshisekedi alikataa mapema mapema sana mazungumzo na M23, alikataa. Swali ambayo niko napenda kumuuliza rais wangu, baada ya wewe kukataa, hautaongea na hautakaa chini na Paul Kagame au hautaikaa chini na M23. What is next? Kitu gani kinafata? Ambacho kitafata ni kukabiliana nao. Kwa hiyo mecho ni kwako rais, toa oda kwa wanajeshi wako, toa oda kwa wazalendo waende wawatoe pale M23 pale Goma. Mpaka sasa hivi ndugu mpenzi mtazamaji, huyu Corneille Nangaa mkuu wa waasi wa M23 tayari alianza kunome serikali yake ya pale Goma. Pale Goma alimnome, yani alimtaja moja kati ya magavana wake pale. Akamtaja magavana, yani yeye ameshaanza kuunda serikali yake mpya, ambapo gavana wa sasa hivi ambaye alimreplace Shiriwami anaitwa Joseph Bahati, ndo serikali ya Corneille Nangaa pale Goma. Sasa hatua ambayo inahitajika ifanyike ni Mheshimiwa Rais Felix Tshisekedi aache kuombaomba misaada ya nje, akae chini na viongozi wake wa serikali na wanajeshi, waangalie jinsi gani watakwenda kumtoa muasi pale Goma. Kwa sasa hivi gisi naongea na wewe ndugu mpenzi mtazamaji, sasa hivi maaskari wetu ambao walizidiwa nguvu na hawa waasi baada ya kupigana wanajeshi wetu wakakimbia ku airport ya Goma, wakapigana wakakimbia kwenye kambi ya MONUSCO. Mpaka sasa hivi wanajeshi wetu wako kwenye kambi ya MONUSCO mpaka hivi kisi nakwenda, wako kwenye kambi ya MONUSCO, wanateseka, wanaendelea kufa mmoja baada ya mmoja. Rais Tshisekedi, angalia hiki kitu. Una maaskari wako sasa hivi ambao wako chini ya MONUSCO, Umoja wa Kimataifa, abako bien encadré, awali vizuri, matibabu hawapati. Kweli uko kimya, unaendelea kuona gisi watu wanaendelea kuteseka.
Do things, fanya action Mheshimiwa Rais, fanya action. Naona miaka 30 tuko tunateseka. Niko naongea hapa, niko ukimbizini Marekani. Miaka 30. Mazungumzo yashaongelewa, mazungumzo, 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 mazungumzo. Mpaka lini? Miaka 30 mazungumzo gani ya miaka 30? Mheshimiwa Rais, toa oda watu wapigane vita. Rwanda amekana na kukanusha ahana wanajeshi pale Kongo, sawa. Na ahana wanajeshi wakati tuko tunaendelea kuua wanajeshi wake pale Kongo. Guys, mwache kutuchezea akili. Mwache kutuchezea akili. Serikali ijikaze sana, waende wapige wale waasi pale Goma. Kuna watu wanateseka sana, watu wanaendelea kufa. Sasa hivi walizika watu 3,000. Watu wanaendelea kufa guys, watu wanaendelea kufa rais. Tafadhali amuru wanajeshi wako.
Wana basoda na bino bazokima sikoyo, bakomi kobenga messe.
Nazotinda
Boys.
Yango wana, tala bisika bato balali. Oh, toza bien, tozovivre bien. Goma yango wana esika ya MONUSCO, bato balali ka ndenge ozomona wana libanda. Tala nde aéroport ya Goma yango wana. Bozolobaka te tozali bien sécurisé, tozolia bien. Omoni ndenge tozali, bato bazali mpenza na se. Tala ndenge tozali, totondi mpenza wayaki wayaki awa, tozali mpenza ebele ebele ya kosakana te na kati ya base ya MONUSCO. Tolali libanda, tala mabele yango wana nde bisika bato bazolala.